Mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana. Bado tupo ukanda huu wa kaskazini katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, na tunaye hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Moshi mjini ndugu yetu Saidi Mtanda kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Na katika maonyesho haya yeye ndiye amekuwa mgeni rasmi katika kutufungulia maonyesho haya ya wiki ya mavuno Anza na Ekari Moja. Kwa heshima yake tumemwazima dakika chache hapa ili tuzungumze naye mawili matatu. Mkuu, hongera sana na tunakushukuru sana.
Asante sana, shukrani sana, na mimi nawapongeza kwa wiki hii kuifanya hapa Moshi.
Naam. Naam. Neno lako moja kwa wakazi wa Moshi juu ya ujumbe ambao Jatu PLC wameuleta hapa katika viwanja vya Uhuru Park.
Mimi nachosema wana Moshi tu wachangamkie fursa, kwa sababu Jatu unaweza usiielewe ukiwa kama Sumbawanga ambako kuna ardhi ya kutosha, lakini ukitaka kuielewa Jatu ni kwa mwananchi kama wa Moshi ambaye huna ardhi lakini huna ajira na unategemea kilimo kiwe ni sehemu ya kuendesha maisha yako. Sasa ukijiunga na Jatu, taratibu ambazo zimesemwa pale za kwamba wao wanamiliki ardhi, wanamiliki vifaa, wewe unaweka hisa yako, huendi shambani lakini unapata gawio lako. Sasa huu kwanza niwapongeze hawa vijana, ni mawazo makubwa sana. Hizi ni great thinking ambazo zinafanywa na vijana wachache. Wengi wa vijana waliomaliza masomo vyuo vikuu wanakaa kulalamika, na wakati mwingine wanatulaumu sisi viongozi kwamba mbona nyinyi hamlimi? Lakini sisi hakuna kiongozi anayejitambua ambaye halimi. Umenielewa? Kwa sababu tunajua fursa zote. Hata mi baada ya kuwa wilaya, baada ya kustaafu umri wa miaka 60, unafikiri kazi nitakayoweza kuifanya ni ipi? Ni kilimo na ufugaji. Sasa siwezi kuanza kilimo na ufugaji kama katika maisha yangu yote sijawahi kukutana na kilimo na ufugaji. Sielewi changamoto ya kilimo na ufugaji. Kwa hivyo tukianza mapema kujifundisha, hata kwa sisi watumishi tuliomo ndani ya serikali, tukajifunza mapema, tukawekeza hisa zetu kwenye mambo haya. Na wakati mwingine mtu haamini mpaka awe Tomaso. Akiambiwa Yesu kafa mpaka aguse mwili wa Yesu ndio aamini. Sasa baadaye unakuja kushtuka muda umekwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri tuchangamkie fursa na tujitokeze, twende tukaweke, na unaanza kidogo kidogo ili kwanza ujiridhishe kwamba hawa Jatu ni watu genuine. Je, wanachokisema ndicho kinachofanyika? Kwa hiyo unaweza ukaanza na ekari moja. Halafu ukishagundua kwamba mwaka huu umefuatilia, umeona yaliyosemwa yanafanyika na yanatokea kwa vitendo, mwakani unaongeza ekari 2. Baada ya miaka 3 unaona kwamba huna mashaka na utendaji wa Jatu, unasema nipeni ekari 10 ama nipeni ekari 20, unawekeza halafu unapata gawio lako. Kwa hiyo hii kwanza ina create ajira kwa vijana, lakini sio kwa vijana tu, wajane. Badala ya kuhangaika hangaika kulima na nini, unawekeza kidogo, unavuna kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri wazo hili ni zuri na tuwatieni moyo watu wa Jatu, lakini hata pia serikali na yeye iangalie namna ya kushirikiana na wawekezaji hawa wazalendo ambao kwa kweli wametengeneza kitu ambacho hata sisi na usomi wetu hatukukifikiria, lakini nyinyi mmeangalia fursa, hasa kwa mikoa ile ambayo haina ardhi. Kitendo cha nyie kutengeneza mfumo ambao utamwakomodeti mwananchi bila kununua ardhi, kwa kweli ni kitu kizuri sana.
Mkuu, umezungumza mengi na mengi makubwa umeyazungumza, lakini pia katika sekta hii sasa umezungumza vijana, umezungumza wajane, hii ndio fursa. Lakini pia tuwaguse hawa wanafunzi, watu ambao wapo shuleni huko na wanatamani kufanya hivi vitu. Mikakati ambayo mmeweka serikali kuwakomboa hawa wanafunzi na kuchangamkia fursa kama hizi.
Kazi ya serikali ni kuonyesha fursa zilizoko ndani ya serikali, zilizoko nje ya serikali, na ambazo ndio tunaita ajira rasmi na ajira zisizo rasmi. Kwa hivyo kazi yetu sisi tunapoona watu ambao ni genuine, tunawaambia wananchi nendeni pale. Tunapoenda vijana walioko mavyuoni mawapi, wanaweza nao wakawekeza kwa fedha kidogo wanayopata, wanawekeza. Wanapo graduate kule tayari inakuwa mtaji wao umesha machua. Kwa hiyo wanapata profit na pia wanapata ajira kabla wakisubiri hizo ajira za kuajiriwa ndani ya serikali. Na ndio maana wajibu wa serikali pia kuwaambia wananchi, hapana, kampuni hii sio genuine, inaweza ikawaletea hasara, msiende. Ndio maana tunakuwa wakali. Hata juzi pale vijana zaidi ya 200 wamekusanywa, wanachoambiwa na kinachokuja kutokea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pale tunasema hii ni utapeli.
Lakini tukiona watu katika kampuni kama hii Jatu wamewekeza, wakavuna, wakatoa ushahidi na hakuna malalamiko wala sijapokea malalamiko, nasema jamani, fursa iko pale, nendeni mkawekeze. Kwa hiyo na mimi wito wangu tu sio kwa vijana, na nyie kwa watu wa Jatu, kuboresha utendaji kazi wenu, msipate malalamiko yoyote, msipate manunguniko kutoka kwa wateja wenu, kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi mzuri, lakini tunataka iwe sustainable, iwe endelevu. Iwe endelevu ili mafanikio yawepo kwenu kama kampuni, lakini pia kwa wateja wenu. Lakini tatu, zimetajwa kodi za serikali mnazolipa zaidi ya milioni 200 pay as you earn, watumishi wenu wanafuata masharti ya serikali, NSSF mnalipa kodi, mnafanya nini? Sasa huko ni kuwa genuine. Wasio genuine wanakwepa kodi, hawalipi kodi za serikali, watumishi wao hawawaajiri na kuwalipia pay as you earn, kuwalipia kodi ile ya serikali, kuwalipia hifadhi za jamii. Sasa hayo ndio serikali inakataza.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mkuu wa wilaya Moshi mjini ndugu Saidi Mtanda akizungumza mengi mazuri kuhusiana na wilaya yake, lakini pia kuwapongeza Jatu PLC. Na sisi tunasema wiki ya mavuno anza na ekari moja wilayani Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Karibuni sana.